Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tuzungumzie juu ya namna ya kupata baraka za Mungu au baraka za uchumi katika Kristo zinapatikana vipi. Lazima tujue hapa duniani katika kufanikiwa kuna wengine wanatumia nguvu za giza, wengine wanatumia nguvu za Mungu. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 maandiko yanasema mtu apatapo utajiri asijisifu kwamba akili zake ndo zimemfanikisha, bali Mungu ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri. Lakini pia lazima tuangalie neno hili. Maandiko yanasema kwamba ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anakwambia sheria ya Mungu utakapoisikiliza na ukaifata na kuendana nayo, hizi ndizo sheria au hizi ndizo baraka zitakazokupata, kwamba utakuwa juu, hautakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Kwa hiyo lazima tujue katika kutafuta baraka za Mungu, katika kufanikiwa kwa njia ya Mungu, katika kukua kiuchumi kwa njia ya Mungu, kuna vitu vya msingi, na hivi ni vitu 8 ambavyo vitaweza kukusaidia. Kitu cha kwanza ni utakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kuwa tayari kutembea nje ya dhambi. Maandiko yanasema, soma kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13, anakwambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Lakini pia kitabu cha Mithali 22:10, amini 10:22, anakwambia baraka za Mungu utajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo utakatifu ni silaha, kwa sababu unapokuwa mtakatifu ina maana adui hatopata mlango wa kuanza kuharibu kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lakini kitu cha pili ni uaminifu kwenye fungu la kumi. Jitahidi kuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Kwa nini? Yakobo anasemaje? Yakobo anasema ukinipa chakula nikala, ukanipa mavazi nikavaa, ukanilinda, ukaniwezesha, ukanishindia na kunilinda, ndipo kila nitakachokipata nitakutolea fungu la kumi. Lakini Malaki 3 ule mstari wa 10, wa 8 mpaka 10 hadi 13 anakwambia taifa zima limemuibia Mungu, lakini anasema limeniibia zaka na dhabihu. Anakwambia leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula cha kutosha, ukanijaribu kwa njia hiyo, ukaone kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hadi usiwepo nafasi ya kutosha, na kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Lakini kitu cha tatu ni kusaidia yatima na wajane. Jiulize, yatima wajane ulishawahi kuwasaidia? Kumbuka Mungu huwa anapenda awafanikishe watu wanaofanya mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni pamoja na kuwasaidia wahitaji, ni pamoja na kutembea na utakatifu. Kwa hiyo Mungu tunapowasaidia wahitaji, na maana Mungu atatusaidia na sisi tufanikiwe, ili tuwe ni msaada kwa wale watu wasiojiweza. Kumbuka maskini, wahitaji, wale ni watu ambao Mungu alisema kwenye kitabu kitakatifu, anakuambia hivi kwamba Mungu ni mume wa wajane na baba wa yatima, lakini anayewasaidia hao anagusa mboni ya jicho la Mungu. Lakini kitu cha nne ni kuishi maisha ya maombi na kufunga na kukesha na kusoma neno. Kwa hiyo jitahidi hayo yote yafanye. Lakini cha tano, jitahidi kuishi maisha ya kusamehe na kusamehewa kwa kuomba rehema. Lakini sita, jifunze kuweka bajeti, kuwa na mtu wa akiba, lakini kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza. Lakini saba ni maono, maarifa na hekima ya Mungu, lazima uviombe ili uweze kuongozwa. Lakini nane, ujasiri na kutotafuta kuwafurahisha wanadamu. Lazima ujifunze kuwa jasiri. Lazima ujifunze kutotafuta kufurahishwa wanadamu. Sasa wengi huwa tunapenda sifa za wanadamu, lakini sifa ya mwanadamu haiwezi kukufikisha popote. Lakini unapompenda Mungu ukakaa katika misingi yake, Mungu atakusaidia na ataweza kufanikisha. We love you. Mungu akubariki, na mimi nakuombea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya yoyote anayesikiliza sasa hivi.
Naomba umfungue kiuchumi, naomba umfungue kimaisha, naomba umjulishe njia zako na umwonyeshe upendo wako, ila zidi kukaa na wewe siku zote za maisha yake. Nimekuombea leo, imani yako isitindike, na zidi kumpenda Mungu na kumtegemea Mungu. Zidi kuamini katika uchumi uliofanikiwa, ili ufanye kwa ajili ya utukufu au upate kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.